Karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari pamoja na promota Ali Mwazoa kuelekea pambano la tarehe 28 mwezi huu, ambapo pambano hilo litamkutanisha bondia Ibrahim Classic pamoja na Ndondona kutoka pambano hili litampambanisha bondia Ibrahim Classic, na hapa tutakwenda kuzungumza na promota Ali Mwazoa ambaye atakwenda kutuambia kwamba nini kimeandaliwa katika usiku huo ambao unatarajiwa kuwa usiku wa kukata na shoka. Promota Ali Mwazoa, karibu tuambie.
Ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullah. Tarehe 28 mwezi wa kwanza, Mwazoa Promotion inakwenda kufanya fight kubwa ya usiku wa Ngoma Nzito, fight ambayo inazinduliwa leo kwa kuchezwa fight ndogo Mkwakwani pale pale kwa wale vijana ambao hawatopata nafasi ya kucheza tarehe 28, tumewaandalia hicho kitu. Kwa hiyo leo kuna fight pale jioni, karibuni nyote, lakini yote ni ufunguzi wa fight ya tarehe 28 ambapo bondia mwenye ngumi tamu, bondia ambaye ukimwangalia una enjoy boxing, anacheza ngumi, hapigani tu. Manake kupigana mtu yote mgomvi mgomvi hapo stendi pesa kaangusha ngumi. Lakini tunazungumzia boxer ambaye anaonyesha watu kile alichotreni kutoka kwa kocha wake. Anazo zile skills za sanaa ya mapigano. Anatuonyesha boxing kama fani, sio boxing kama ugomvi na uadui. Pale hapabebwi chupa, hapabebwi mawe pale. Pale unaonyesha ulichotreni kwa kocha wako. Ukitaka kumwangalia bondia wa sampuli hiyo nchini Tanzania, muangalie bondia ambaye ametoka kwenye mikono salama ya mzee Abibu Kinyogoli, ambaye huwezi kuitaja boxing ya Tanzania bila kuongelea mchango wake. Namzungumzia Ibrahim Class Mawe, bondia ambaye watu wote wameona kazi yake kwenye fight iliyopita, namna gani mtu alizimika, na katika fight nyingine zote ambazo amecheza, namna gani boxer huyu anasimama kama boxer. Pia kwa mabondia chipukizi, na waomba wajifunze nidhamu na utaratibu wa kuishi na watu kutoka kwa nani? Kwa Ibrahim Class. Ndugu zangu, nataka nisiwe na maneno mengi. Ndondane naye ni bondia mwenyewe anajiita The Hammer, kwamba ni nyundo, akiamini yale makonde yake mazito na makali kwamba yatamsaidia kuja kutoa upinzani wa kweli kwa Ibrahim Class. Lakini watoe wasiwasi sana wa Tanzania kwamba tunakwenda kushinda kwenye raundi za mapema sana, kwa sababu tunaye bondia wa kweli ndani ya ulingo ambaye hajawahi kutuangusha. Ninachowaomba wapenzi wa masumbwi jijini Tanga, mapambano makubwa kama haya yameshachezwa kwenye mikoa mengine na yakachezwa kwa ufanisi mkubwa sana. Watu wa mikoa ile ikawa wameyapokea kwa hamasa na kwa upendo na kwa kuyasupport kwa nguvu zote. Nyinyi watu wa Tanga, je, mtakubali kufunikwa na watu wengine wa mikoa mingine, ama mtataka kuonyesha kwamba Tanga ni nyingine na haizidiwi na watu wengine kwenye kushangilia mambo ya jiji lake, kwenye kuyasupport mambo ya jiji lake? Kwa hali hiyo tunatarajia kwamba mtoke Lushoto, mtoke Handeni, mtoke kule Pangani, mtoke zenu Mkinga, mtoke zenu Korogwe, Muheza, mje musupport pambano hili kubwa tarehe 28, na mkubali hata kutotana mvua kama ipo, mkubali hata kuchelewa kulala kama kutakuwepo na uchelewaji kidogo, ingawaje tutarajii sisi utaratibu huo. Mjitolee kwa hali na mali kuweza kuhakikisha kwamba Tanga inakuwa juu, na tunawasapoti wenzetu ambao wameweza kusimama imara kuendeleza mchezo wa ngumi. Kwa upande wa Azam ni washukuru kipekee, sio mimi peke yangu tu, nadhani Watanzania wote wanaona juhudi ambao wanaifanya katika kuendeleza michezo mbalimbali ya nchi yetu. Leo mapambano ya ngumi yanayochezwa Tanzania ni mapambano makubwa kushinda nchi yoyote Afrika. Yana hadhi ya juu Na ni mapambano ambayo pengine hata Ulaya hayapo kwa wingi kiasi hicho. Pengine tunamenyana hata na huko Amerika kwenye kuandaa mapambano makubwa. Kwa tunatarajia baada ya miaka miwili mitatu mbele watatoka boxers ambao wana renki za juu sana na wamezitengenezea hapa hapa nchini. Watatoka boxers ambao wanaipeperusha bendera ya taifa letu vyema sehemu mbalimbali duniani wanakokwenda kucheza, kwa sababu kila mapambano yanavyozidi kuchezwa ndivyo ambavyo hata mtu aliye kijijini anapata hamu aingie kwenye boxing. Mtu ambaye haipendi boxing pia anatamani kukaa kwenye runinga kuangalia boxing. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa sana Azam TV, lakini kipekee tumshukuru mpendwa mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyojitahidi kwamba vijana waweze kutengeneza afya zao vizuri kwenye michezo, waweze kutengeneza urafiki katika michezo, lakini pia waweze kutengeneza ajira katika michezo. Kwa hiyo tumpongeze kipekee mama yetu katika hili. Nirudi kwa viongozi wetu wa mkoa. Viongozi wetu wa mkoa wao ndio wanaohusika moja kwa moja kwenye jambo hili. Jambo hili ni lao, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mama yetu Ummy Mwalimu ambaye ni mbunge wetu. Ni mbunge wetu sisi, na vyeo hivyo alivyonavyo sivitaji. Nataka nijifaharishe kwa kwamba huyo mwenye vyeo hivyo alivyonavyo ni mbunge wetu. Namuomba hata kama atapata fursa fupi tu ndogo tumuone, kwa sababu tumezoea, ameshatudekeza kwamba kila jambo ambalo linahusu Tanga yeye anakuwa mstari wa mbele kwenye mipira, kwenye kila kitu. Mama yetu huyu hajawahi kutuacha hata siku moja. Kwa hiyo yawezekana kwa pengine watendaji ikawa wamechelewa kupeleka taarifa, ama kuna mtu kaizuia taarifa haijawafikia viongozi, lakini naomba kwa maneno haya iwe imefika taarifa rasmi, na bado tutafuatilia, je, taarifa kwa viongozi wetu zimefika? Na kama zimechelewa wasisikie unyonge, waone jambo lao, ni vijana wao pengine wamekosea hapa na pale, lakini jambo hili ni lao moja kwa moja. Wachezaji wa ngumi, tafadhali mfike mapema na mujue kwamba ikichelewa fight yako dakika 5, maana kuna watu watajwa, kishaona kwenye ratiba yeye ni red corner na muda wake wa kucheza ni muda fulani, lakini anaweza akatajwa asije, maana kadanganywa sijui na nani huko kwamba ukichelewa ndio njia ya ushindi. Njia ya ushindi ni kutrain, kutumia muda wako ambao umeupata hivi sasa. Kama umechelewa, fanya training nzuri, sio kwamba uchelewe kisa umeambiwa usipoingia haraka sijui itakuwa hivi. Itikadi hizi lazima zikae kando. Mjue tu mtu akichelewa dakika 2 tu kaitwa alafu hakutokea, hiyo fight imekufa. Hatutaki watu wakae pale mpaka saa 9 za usiku eti wasubiri fight. No. Tunataka mpaka saa 4 saa 5 fight imefanya nini? Imekwisha. Watanzania wameenjoy boxing, lakini pia wameenda pumzika mapema na familia zao. Mambo ya kiusalama yako vizuri na tutaendelea kuyaimarisha zaidi, pamoja na kwamba mkoa wa Tanga washabiki wake wameendelea kuwa wastaarabu siku zote. Tushai kucheza fight za nje kabisa, tangamano pale zapigwa na bado washabiki wakaheshimu maamuzi ya majaji, na kulalamika kwa mtu hakumpelekea akaamua kuharibu pambano kwa kufanya fujo. Kwa hiyo ni washabiki wa kipekee sana watu wa Tanga, na naamini watadumisha jambo hilo. Majaji, ndugu zangu majaji, hakikisha kwamba umesimama kwenye kanuni na sheria za mchezo. Usichukulie yule mtoto wa mjomba, yule sijui ni bondia wa fulani, ukataka kumpa ushindi ambao haumstahiki. Nyinyi nyote ni viongozi na twaomba mtuongoze vyema katika kufanya mchezo uishe salama na bila malalamiko. Ngumi kama ngumi ni mchezo ambao wakati mwingine bondia mzuri anaweza kupigwa na bondia aliyemzidi kiwango kama atazembea kidogo tu. Tumeshaona kina Luis wameongoza game, acheza na Hasim Rahman, wameongoza game lakini akafanya uzembe kwa sababu aliona kamwokota mtu ikawa anamjokes. Kumjokes ikatoka chombo akalala. Kwa hiyo kuna ngumi zikiingia mahali bondia mkubwa na mzuri aweza akapigwa. Ninachoomba kwamba ikitokea amepoteza bondia wetu mzuri tunayempenda kwa mambo ya kimchezo, basi si tukubali, lakini we jaji usikubali kumpa mtu ushindi usio mstahiki. Narudia tena kwa wachezaji, fanyeni mazoezi ya kutosha. Mtu akiwa fit, anapopigwa ngumi hata kali anaweza kuhimili kwa sababu yuko fit. Lakini ukijitia tamaa tu nataka nicheze ngumi bila mazoezi, Utaufanya mchezo wa ngumi uonekane ni mchezo mbaya, mchezo ambao ni hatari, mchezo, kumbe hatari zipo kwenye changamoto zote za maisha. Ukipanda juu kujenga nyumba huko kiteleza, ujue ni hatari. Ukikaa dukani kuuza kitokea jambazi, ujue ni hatari. Ukiendesha gari yako kitokea ajali, ujue ni hatari. Michezo mbalimbali imeshasababisha watu wakafa, watu wakapata vilema. Nitajie mchezo ambao haujakuwa na hatari. Kwa hiyo hatari ni kitu kisichotarajiwa katika jambo la kimichezo. Kwa hiyo jitahidi uziondoe hatari kwa kuwa wewe umetreni vizuri. Ukipigwa ngumi hata ukizimia, yule jamaa aliyepigwa na Ibrahim Class alizima yule, lakini baadaye baada muda mchache akasimama akawa endelea na nini na shughuli zake. Lakini angekuwa hana mazoezi ya kutosha, ni kama hivi mimi nimeinuka na kitambi changu na sasa naingia kwenye ringi, angekwenda mkia akhera yule, asingeweza tena kuinuka akawa ni mzima. Kwa hiyo bondia afanye mazoezi ya kutosha, awe fit, akipigwa apigwe kiboksa na sio apigwe kwamba mtu mzembe kapigwa katika ringi. Yote kwa yote, nasubiri maswali yenu. Mimi nimemaliza, asanteni sana, lakini niwashukuru kipekee waandishi na vyombo vyote vya habari nchini Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kuendeleza yale mazuri ambayo yatokea katika nchi yetu na kuyapiga vita yale ambayo ni mabaya yanayotokea kwenye nchi yetu. Mna mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya kila kitu katika nchi hii. Asanteni sana.
Okay. Kwa majina naitwa Boniface Gideon, mwandishi wa gazeti la Nipashe Tanga. Nilikuwa na swali moja, nataka nifahamu siku hiyo ya pambano kutakuwa kuna mapambano mangapi ya utangulizi ambayo yatapambana, lakini je, nataka nifahamu zawadi ambazo mmeziandaa kwa ajili ya mabondia wetu, kwa sababu nimeshuhudia baadhi ya mapambano hayana zawadi.
Mimi naitwa Shafi Mohamed, natokea Radio Maarifa Tanga. Nilikuwa nataka kujua kutoka kwa promoter hapa, tunafahamu kwamba kuna wakati mwingine mashabiki wanakuwa na hisia, lakini kuna mapambano mengine tumeona yale masuala ya kuvuta mguu, lakini wakati mwingine ring inamwagiwa maji kwenye usiku wa Ngoma Nzito. Mmejipangaje kama promoter kwa ajili ya kuzuia haya ambayo yanaweza kuwa changamoto kwenye upande wa ngumi?
Swali la kwanza limetoka kwa ndugu yetu Filipo Boniface wa gazeti la Nipashe jijini Tanga. Idadi ya mapambano ya utangulizi. Naposikia kwamba ni usiku wa Ngoma Nzito, ni usiku wa Ngoma Nzito kweli kweli. Yaani katika mapambano yaliyopo kuna kizaazaa cha Dullah Mbabe na Chimwemwe, bondia ambaye kila alipokuja Tanzania alileta kizaazaa. Hajawahi kupigwa kipoa poa hapo. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba ile malalamiko yake kwamba mabondia wetu wabebwa, je, akiwa na Dullah Mbabe pale kwenye ringi ataendelea? Au Chimwemwe mara hii ndo anakwenda kukatwa mdomo, kusiwe tena na habari ya kusema mabondia wa Tanzania wanabebwa? Huyo bwana ni mwanajeshi, huyo bwana ashacheza na Francis Cheka mara mbili. Cheka katika enzi za ule ucheka ameshawahi kucheza naye mara mbili, na mara zote amelalamika kwamba hapa hapakwenda sawa. Ameshacheza na Karama Nyilawila, ameshacheza mara ya mwisho kabisa, na hiyo ndio ilikuwa na malalamiko mengi zaidi, na Idi Perali. Sasa safari hii anakwenda tena kuingia ulingoni na Dullah Mbabe. Patawaka moto mkubwa. Hatutegemei fight ambayo ni poa poa. Chimwemwe wa Tanzania wanaijua kazi yake akiwa katika ring. Kwa hiyo na tumefanya hivi makusudi watu wasiseme kwamba kaletewa bondia poa, kaletewa bondia kiazi. Chimwemwe ni bondia kwa maana ya ubondia, lakini kuna chuma kimoja kinaitwa Henok Firi. Henok Firi ameshaleta balaa mara nyingi hapa Tanzania, na mara moja amechukua mkanda kwa kumpiga KO Jonas Segu Akachukua mkanda wa WBF akaenda nao kwao Malawi. Henok anarudi tena, ni bondia ambaye ni sawasawa ukiingia kwenye ring, wewe mtu mwenye akili zako pale kwenye ring uingie, ukifika wakuta unapigana naye ni mkichaa, ujione una akili afu apigana na kichaa, kwa sababu hapumziki, hapoi, ni ngumi moja kwa moja kuanzia raundi ya kwanza mpaka unakwenda kufika raundi ya mwisho. Huyo anakutana na kijana kutoka Tanga tunamuita Adam Yusuf Lazaro, wengine wanamuita Chiga, wengine wanamuita Jagwa, bondia ambaye karibuni amempiga bondia mkongwe Francis Mieyusho. Kwa hiyo huyu anakwenda kutana Henok Firi, na hilo ni pambano kali na pengine atumwi mtoto dukani fight hiyo ikichezwa. Tunaye bondia mwenye ngumi zake tamu, watu wanamuita kompyuta, Mchanja Yohana. Mchanja Yohana ambaye juzi mmeona kazi yake kule Arusha akicheza na bondia mkongwe naye mwenye ngumi nzuri Haidari Mchanjo. Yeye anakwenda kutana na James Osere Mugeni kutoka Kenya. Hiyo nayo si fight ya kwamba ufumbe macho, ni fight nzuri na fight ambayo inatarajiwa kuwa ngumu na isiyotabirika. Vile vile tuna bondia Mtango Salim Jengo, Messi wa boxing ya Tanzania. Mtango ni bondia ambaye tunatarajia siku moja iwe ndio main card yetu hapa Tanga. Ni bondia ambaye akiamua acheze ngumi basi ucheza ngumi ndani ya kipaji na bidii kubwa ya mazoezi, anaweza kutoa show ukaenjoy boxing, hata kama si mtu wa boxing ukajikuta tu neno limekutoka, piga hapa kati hapo. Kwa hiyo tuna fight kama hiyo, anakwenda kutana na Chui Bison Gwayana ambaye huyo ni bondia naye matata, na kwa mara ya kwanza anakuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo tuna fight za utangulizi bila kumwacha mkongwe Kamote, Alan Kamote anacheza na Deo Samuel. Hii ni fight ya ndani hapa kutoka Dar na Tanga. Tunakwenda kukutana na bondia Saidi Abdalla Koko Mwitu anacheza na Emilio Nofat, Mtanzania anayeishi Kenya lakini amezaliwa hapo Kilimanjaro. Huyo naye ni hatari. Emilio Nofat anazipiga na Saidi Koko Mwitu. Na pambano jingine ambalo halitaki kusauliwa ni la Ibra Mafia, kijana ambaye alikuwa Marekani kwa training. Umeona kazi yake juzi akimpiga KO raundi ya kwanza Juma Fundi, bondia mkongwe, na sasa anakwenda kufanya fight yake ya pili akicheza na bondia ambaye pia ni mzoefu Madilu kutoka Dar es Salaam. Bila kusahau boxer Jacob Maganga ambaye Shaban Kaoneka ameomba kujiuliza tena kwa Maganga, ananipiga pigaje? Kwa Shaban Kaoneka atakuwepo kuzipiga na Jacob Maganga, ingawa amevamia hiyo fight ilikuwa ya Ibrahim Tamba, lakini tumeona tumpe yeye nafasi ya kujiuliza kwa bondia Jacob Maganga. Hizo ndio fight ambazo tunatarajia zionekane katika usiku wa Ngoma Nzito CCM Mkwakwani tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Kuna mtu ameuliza kuna zawadi zozote zitatolewa? Professional boxing, kabla hujampandisha kwenye ringi baba, unakula naye mkataba. Bwana anacheza raundi 8 kwa shilingi ngapi? Na hizo shilingi ngapi ni kwamba utazitoa ikiwa kapigwa ama kashinda. Kwa hiyo mkipatana milioni 100, basi ujue hataki pigwa raundi ya kwanza wampa milioni 100 zake. Hakuna cha kuuliza uliza mbona umepigwa. Yeye mkataba wake ni kupigana na kaja kwenye ringi. Kwa hali hiyo, matokeo ya kushindwa ni matokeo ya kudraw, ni matokeo ya kushinda ni matokeo, lakini mlipatana juu ya lile pigano. Kwa hali hiyo, ukimpa humpi zawadi, unachompa ni haki yake yeye. Kitu cha juu hapa kabisa ambacho sipendi nikitangaze ni ubingwa wa sampuli gani utagombewa. Sitaki nikiseme kwa sababu kina changamoto zake zimeingia ingia.
Nikizitatua basi siku yoyote nitawaambia Class anacheza ubingwa kadhaa fulana, na wote nimewapangia nini ubingwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba haukuwa, basi changamoto zimenizidi, lakini lengo langu hasa pambano hili liwe ni wote niliowataja wacheze ubingwa. Asanteni sana. Namuomba champion Ibra Class aongee na Watanzania wa anawapa matarajio gani katika fight yake ambayo sote tunamwombea dua yeye kwamba afanye vizuri. Nini anatoa matarajio kwa Watanzania? Karibu.
Asante. Kwanza napenda kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka kwamba tuna afya njema mpaka sasa hivi, kwamba tukijiandaa na fight yetu na mpaka sasa hivi niko fresh, niko poa, na watoe wasiwasi wa Tanzania kwamba Ibrahim Class kajiandaa vizuri. Na pia napenda kuwashukuru pia Azam TV kwa kutuweka kama hapa tulipo hapa na kwamba mambo yatakuwa mazuri, na pia kumshukuru pia promoter Mwanzoa kwa kuwa yeye ndo kafanya jambo hili lifanyike Tanga. Ni kwa mara ya kwanza Azam TV imefika Tanga kuonesha ngumi. Pia napenda kuwashukuru pia Just Fit kwa kusupport pakubwa, na pia na gym yangu kwa ujumla ya Master Kinyogoli Foundation. Napenda kuwashukuru sana wote wao. Naweza sema kwamba kwa Watanzania kwamba tarehe 28 mwezi huu wa kwanza tunaanza kivingine, Ibrahim Class vs Ndodana aka Hama. Lakini nahisi kabisa hilo jina la Hama ingelitoa kwa sababu waliofanya uhama sio mimi. Mimi ni mtu mwingine, na kama Watanzania mliona juzi kati nimefanya kitu gani, hiyo ni mwendelezo, ndio season inaendelea kama kawaida hivyo hivyo. Nachosema pia kwamba vile tuombe Mungu siku ifike salama, na Watanzania dua nyingi sana, ndugu zangu wa Iringa, ndugu zangu wa Saranga, wa Tabata, kwa hiyo na Watanzania pia kwa ujumla, mkae mkijua kwamba Ibrahim Class tarehe 28 na jambo langu ambalo najua kabisa kila mtu analiona likitangazwa Azam. Kwa hiyo mkae mkoa wa kula, naombeni dua nyingi sana ili nifanye vizuri, na imani Mwenyezi Mungu yupo, tunamuomba sote, itakuwa kama tunavyomuomba.
Tunaomba kumsikia Dullah Mbabe, bondia ambaye tunatarajia baada ya yumba yumba ile hapa na pale ameacha yale ambayo yanatuangusha na sasa ameamua arudi rasmi kikazi zaidi. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum. Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa kwa afya niliyokuwa nayo, niko poa kabisa. Napenda kumshukuru kocha wangu Habibu Master Kinyogoli. Nipo pale nafanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Shukrani zangu za dhati nyingi sana ziende kwa waandishi wa habari wote nchini Tanzania, lakini nyingi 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 na zaidi ziwe nyingi ziende kwa timu ya Azam, kwa sababu Azam kwa michezo ya Tanzania yeye ndio baba, yeye ndio mama, na Azam ndio imetengeneza mazingira mpaka hivi sasa sisi mabondia wa Tanzania tumepanda thamani sana. Tunakwenda kwenye mechi tarehe 28. Watanzania niwaambie kitu, yaliyonitokea yalishatokea, na nataka nimuulize hapa hapa promoter Mwanzoa. Unajua ishatokea kawaida ya kubadilishwa bondia siku mbili kabla ya. Mimi na imani kwa promoter huyu kwa sababu ana mbambamba, vijana wanakuambia ana mbambamba, najua kabisa yule atakuja. Na uzuri promoter nikuhakikishie, mimi sasa hivi nimetrain kupigana hata na shetani. Yaani huo kweli kabisa. Aje shetani, awe kibwengo, awe jini. Yaani kwa sasa nipo tayari na nitapambana naye. Mimi nitakwambia tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 26, tarehe 28 Tufike salama usalimini. Yule achimwemwe yule kwa vitu ambavyo nilivyotengeneza. Tuachie hapo hapo. Mzaramo kalonga, ngadu keki ngadu kaka, unyama unyama, ukivua usivae na ukivaa usivue. Yote inaruhusiwa tarehe 28. Tukutane Mkwakwani. Asanteni.
Kabla mimi sijamalizia, naomba hawa mabondia wenyeji wa jijini Tanga aseme japo mmoja hapa. Na namuomba Mtango Salim kidogo na Mkongwe Kamote pia kidogo, kisha ndio tuifunge hiyo press yetu.
Assalamu alaikum Tanzania na Wanatanga pia. Na napenda kusema fight ya tarehe 28 maeneo ya Mkwakwani itamfanya mtu kitu kibaya. Mpinzani wangu Benson Gwayama kama hajajiandaa asije tu. Na pia napenda kumwambia promoter kama hajajiandaa kuchukua ambulance basi achukue kabisa, kwa sababu nimejiandaa kwa muda mrefu, nimekaa kimya sana, nilikuwa natengeneza vitu. Kwa hiyo nitakuja pale siku ile kwa nia moja tu, kumaliza fight mapema. Kwa hiyo raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama atafanikiwa kuvuka inabidi nivue gloves. Kama nitasahau mtanikumbusha. Nivue gloves niache pambano. Ila Rose kwa hai, Tanzania jitokeze kwa wingi. Na pia napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwanzo Promotion kwa kutupa fight kama hii, maana ni fight kubwa. Ni fight ambayo imekuja kwa mara ya kwanza kwa upande wangu katika maisha yangu. Kwa hiyo napenda kumshukuru promoter wangu Mwanzo, na pia vile vile sio mchoyo wa shukrani. Napenda kushukuru vyombo vya habari vyote vilivyojitokeza leo wakiambatana na Azam TV. Mungu awape umri mrefu. Asante.
Ya habari za jioni mabibi na mabwana wa Tanzania wote kwa ujumla. Tunashukuru Mwenyezi Mungu katuweka salama mpaka usiku jioni hii ya leo. Na pia napenda kwanza kumshukuru promoter wa pambano hili Ali Mwazoa ambaye ni promoter mkubwa nchini Tanzania kwa kuletea mapambano mengi kabisa nchini Tanzania. Pia napenda kumshukuru kwa kutuletea pambano hili kubwa la kimataifa siku ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza ndani ya uwanja wa Mkwakwani. Pia napenda kuwashukuru vyombo vya habari wote, waandishi wa habari pamoja na Azam TV kuja kushirikiana na sisi katika pambano hili. Napenda kuambia mimi Alan Kamote, chuma kwa chuma, tarehe 28 nitakuja fanya vitu vikubwa sana, watu watakuja kushangaa. Kwa kushangaa kwamba huyu bondia mkongwe mbona iko hivi? Mbona kama vile kijana mwenye miaka 20? Lakini nawaambia kwamba training yangu nzuri nzuri sana chini ya kocha wangu Abel Kisuse. Nawaambia kwamba mje tarehe 28 mwezi huu ndani ya uwanja Mkwakwani. Asanteni sana.
Mabondia wengine wa Tanga nitapenda niwataje na msimame mlipo. Adam Chiga, Saidi Koko Mwitu, Mchanja Yohana, Ibrahim Mafia. Hao ni miongoni mwa mabondia ambao tarehe 28 pia watapanda katika ring na kazi yao itakuwa si ya kitoto. Kipekee kabisa watu wa Tanga mmepata upendeleo kwamba vijana wenu genge kubwa kabisa siku hiyo wanapanda kwenye ring. Kwa hiyo mkitaka kuwaangusha ni nyinyi, na mkitaka kuwang'arisha na kuling'arisha jiji la Tanga pia ni nyinyi wakazi wa Tanga. Niwaambie tu kwamba leo mtaanza kuiona starehe ya ngumi za Tanga. Tunawekea vijana ambao wanacheza ngumi za Kitanga. Tanga hakuna novice. Na ukitaka kujua maneno yangu ni kweli, leo tarehe 18 usiku pana fight Mkwakwani, njooni mshuhudie, muanze kuonja ile ladha ya kitakachotokea tarehe 28. Nawashukuruni nyote, asanteni sana.
10 Daima Damdam.
Azam TV, burudani kwa wote.